Moja kati ya story ambayo imetrend nchini Tanzania ni kuhusiana na kile ambacho kilitokea kati ya Jux, D Voice pamoja na Meja Kunta baada ya Jux kuposti challenge ama kutizi wimbo wake ambao ni mpya unaokuja wa singeli unaoitwa X wa nani. Tulimuona Meja Kunta alikuja akashare kwenye mitandao yake ya kijamii akireact kuhusiana na track hiyo, akimaanisha kwamba ni ya kwake na D Voice amemvunjia heshima kumpatia Jux wimbo huo. Baadaye D Voice alikuja kuhojiwa na Wasafi FM na kusema kwamba wimbo huo ni wa kwake na anamshangaa Meja Kunta kulalamikia kazi hiyo kwamba kazi ni ya kwake na ameamua kumpatia Jux. Tumemcheki Meja Kunta kuzungumza naye kuhusiana na hili, vipi wamefikia wapi? Ni kweli wimbo ni wa D Voice au ni wa kwake na mpaka sasa hivi ameisha au bado? Meja Kunta huyu hapa.
Kwanza mimi ni mkubwa, na kwenye ukubwa kuna vitu vingi, kuna busara, kuna vitu vingi vinaambatanika hapo ndani. Kwa hiyo nakwambia mtoto akinyia mkono hutakiwi kuukata. Yaani mimi natakiwa ni present mdogo wangu asionekane na makosa. As long as yeye mwenyewe anaujua ukweli kwamba amefanya nini na kwa nini amefanya, anajua. Lakini na uzuri alishanipigia jana, niliongea naye, na Brother Juma naye pia niliongea naye, na mpaka kufikia ile stage mimi kuweza kwamba kupost kwamba like kuna shida yoyote. Mimi siwezi kugombania nyimbo, na kwa ukubwa wangu wa umri niliofikia, mimi siwezi kugombania nyimbo. Tunaishi na wadogo zetu, tunaishi na watu wa tofauti wa karibu, yani wengine tunawapenda, wengine tunaishi nao kawaida. Kwa sasa madogo sometimes ndio hivyo, wanakuwa na mistake. Kwa kama ikitokea mistake sasa unakosa cha kufanya, inabidi tu chill tu waangalie. Lakini ukisema utie neno uongee na wewe, utakuwa kama watoto wadogo, mnakutana mnafanyaje? Kwa hiyo tulimaliza na imeisha tu kawaida, hamna shida.
Kwa safi kabisa. Na huu wimbo ulikuwa ni wa kwako au ni wa D Voice? Sasa ina maana in terms of mapato baadaye.
Huko sitaki hata sitaki. Haina, mimi naona haina haja kwa sababu mimi sitaki kupigizana kelele, alafu ule unajua ni mdogo wangu, maana hadi wazazi walipiga simu. Shida ukiongeza neno, yaani shida kwenye mambo ya industry, ukiongeza neno na mtu naye anaenda kuongeza neno, mwisho wa siku bado mnakuwa kama mnakutana. Wao walinipigia jana kuniambia sorry, usijui nini, imeshaisha. Huko sitaki hata kuielezea kwa sababu nikiingia huko ndo nakuwa narudi pale pale, tutakuja kuleteana kelele kama zile, kama kilichotokea, kwa sababu yeye anajua mwenyewe kitu gani alikifanya, yeye anaelewa na alishakisema kwangu mimi, na tumeongea mimi na yeye private. Wakati ananipigia mimi simu, kuwa na media, kuwa na mtu yote, alinipigia as a brother, akaongea na mimi jana na mimi nikampokea kama mdogo wangu, kanipigia, nikaongea naye, nikamsikia alichotaka kuniambia, nikamuelewa. Na brother Juma naye niliongea naye, naye kaniambia anachotaka kuniambia, naye nikamuelewa. Kwa ikabaki kwa peace. Kwa ina maana ibaki kwa hivyo, sitaki tena kutia damage. Nisha bless ngoma kwa na bless, I bless you, iende tu.
Yapi maoni yako kwa hichi ambacho amekizungumza Meja Kunta kuhusiana na D Voice pamoja na Jux? Mimi ni Sadi TZ, hii ni Simulizi na Sauti.